Watu wengi huamini kwamba furaha ni jambo ambalo linaweza likachelewa kurudi, yaani furaha iliyopotea inaweza ikakaa muda mrefu sana kurudi, lakini kweli ni kwamba furaha ikishapotea au amani ikishapotea inaweza kuanza kurudishwa ndani ya masaa 72, japo kuna baadhi ya watu inaweza ikarudi haraka zaidi kuliko hata hayo masaa 72 kabla hajafika. Katika mada leo tutaangalia hatua kadhaa ambazo zimewasaidia baadhi ya watu kurudisha furaha yao ndani ya masaa 72 na wakaanza kuendelea na maisha yao. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba anatuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, bonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Katika siku ya kwanza, yani toka mpata tatizo mpaka masaa 24. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana, kwani katika kipindi hiki tunaanza kurejesha hali yako kwa kufanya njia zifuatazo. Njia ya kwanza, hakikisha unaondoa kelele za nje ili uweze kurudisha furaha yako. Hakikisha unakaa mbali na kelele za mitandaoni, kelele za marafiki, kelele za ndugu, kelele za watu ambao wanakuzunguka, kwani ukipata tatizo, ukipata changamoto, kila mmoja anataka awe msuluhisho ile tatizo. Kuna ambao walikuwa na furaha wanataka waje kushauri, kuna ambao ulikuwa unawauzi wanataka waje kushauri. Yaani kila mtu anatakaje akushauri. Kwa ni wakati ambapo utapaswa kutulia, unapaswa kupunguza kelele za nje, unapaswa kujisikiliza wewe kwanza. Katika kipindi hiki ni muhimu sana, kwani baadhi ya watu wamepotea au wamepoteza mwelekeo baada ya kupewa ushauri wa haraka pindi tu walipopatwa na tatizo. Jambo la pili ambalo utapaswa kulifanya ni kuandika hali ambayo unahisi. Andika hisia zote ambazo unaisikia kipindi hicho au unahisi. Andika changamoto ambazo zimekupelekea ufikie hapo. Kuwa mwaminifu katika kipindi hiki, kwani kuandika kunasaidia kuondoa baadhi ya vitu. Lakini pia andika hati ya kujisamehe, andika barua ya kujisamehe, andika barua au andika ujumbe wa kumtumia mtu ambaye amekukosea kwamba nimekusamehe. Ni ujumbe muhimu sana ambao unaweza ukakufanya uanze upya. Andika ujumbe wa kushukuru, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali ambayo unapitia. Lakini pia andika mpango wa kuanza upya. Jambo la tatu ambalo utapaswa kulifanya ni kutafuta kitu kidogo ambacho utakifanya ili kikusaidie kurejesha hali ya kuwa active, lakini pia kitakufanya uwe busy kidogo. Kinaweza kikawa kumwagilia bustani, kupalilia bustani, kuosha vyombo, kupanga nguo, kupasi nguo, kwa hiyo kuosha madirisha, kusafisha vitu vya ndani. Kwa hiyo vitu hivi vinaweza vikakusaidia kuwa busy, lakini pia vinaweza vikakusaidia kupata hali ya kuanza upya. Unapokuwa busy, kumbuka, unapokuwa busy ni jambo fulani, kuna baadhi ya hali ambazo si za furaha, hali za huzuni huwa zinapotea taratibu. Hatua ya nne ni kupata muda wa kulala. Pata muda wa kulala angalau masaa 7 mpaka 8. Unapopumzika au unapolala, hali yako inaanza upya, lakini pia baadhi ya matatizo huweza kutatuliwa kwa njia. Katika siku ya pili ni kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi au kutembea, kemikali za furaha huchochewa kwa kiwango kikubwa kuliko hata kumeza dawa. Kwa hiyo tunakushauri kama unapitia hali ambayo si ya amani au hali ambayo si ya furaha au hali ya huzuni, hakikisha unafanya mazoezi au unatembea, kwani hali hii ni bora zaidi kuliko hata matumizi ya dawa. Jambo la pili ambalo utalifanya katika siku hii ya pili ni kuongea na mtu ambaye unamwamini. Unaweza kuongea na ndugu au rafiki au mzazi ambaye unamwamini, ambaye unaamini kwamba anaweza kutatua tatizo ambalo unalipitia. Kuongea na watu kunasaidia kutatua baadhi ya matatizo, lakini pia baadhi ya watu wamebeba masuluhisho ya matatizo yetu, lakini pia kuna baadhi ya watu waliwahi kupitia matatizo kama yetu. Kwa unavyoongea nao wanaweza kukupa njia ya kutatua matatizo. Hatua inayofuata ni kufanya jambo dogo ambalo litakupatia furaha. Unaweza ukasikiliza muziki, unaweza ukacheza gemu, unaweza ukaanza ukasoma vitabu, ukasikiliza mashairi. Cha msingi tu kuna jambo ambalo huwa linakupatia furaha. Kuna baadhi ya watu huwa wanasikiliza baadhi ya muziki. Mfano mimi huwa napenda kusoma kitabu kwa sababu naposoma kitabu au hadithi mbalimbali huwa napata furaha fulani. Kwa hiyo Haya ni mambo ambayo utapaswa kuyafanya katika siku ya pili. Katika siku ya tatu sasa, katika siku hii tunajenga misingi ya furaha ya kudumu. Jambo la kwanza ambalo utapaswa kulifanya ni kubali hali ambayo unaipitia kwa wakati huo. Kubali kwamba kuna tatizo, kubali kwamba kuna changamoto, kubali kwamba wewe sio kwanza kupitia hali ambayo unaipitia sasa. Kubali kwamba kuna suluhisho. Unapokubali unaongeza hali ya kutatua changamoto ambayo unaipitia. Lakini pia katika siku hii ya tatu, jambo la pili ambalo utapaswa kulifanya ni kuchagua jambo dogo ambalo utalifanya na kulikamilisha. Chagua jambo dogo ambalo utaanza nalo kulifanya na kulikamilisha. Kwani tafiti zinaonyesha kwamba watu wanapokamilisha mambo fulani, furaha yao inaongezeka maradufu. Kwa hiyo unapofanya jambo fulani kulikamilisha, basi furaha inaongezeka. Kwa hiyo katika siku hii tafuta jambo dogo ambalo utalifanya, lakini pia utalikamilisha kwa wakati. Kwa hiyo ukishalikamilisha jambo hilo, furaha yako itaongezeka. Katika siku ya tatu pia andaa mpango wa siku inayofuata, yaani mpango ambao utaanza nao siku inayofuata. Kwa hiyo katika siku ya tatu umefanya jambo fulani ukalikamilisha ukapata furaha, lakini sasa katika siku ya nne kuna mambo ambayo utapaswa kuyafanya. Kwa hiyo andaa mpango ambao utayafanya katika siku hiyo. Lakini jambo la kwanza katika mpango wako leo kuamka na kumshukuru Mungu, lakini pia leo kufanya mazoezi, lakini pia uwe sasa baada ya hapo ndipo sasa itaanza ratiba yako. Kwa hiyo katika mpangilio kwamba utaamka asubuhi, utamshukuru Mungu, lakini pia utafanya mazoezi na utaendelea na ratiba yako za siku husika. Kufanya hivyo kutakusaidia ujue jambo gani ambalo utaanza nalo katika siku inayofuata. Jambo la mwisho katika siku yetu ya leo tutaangalia ili uweze kurudisha furaha kwa haraka ni kutafuta vitu ambavyo unavishukuru, yaani kutoa shukrani. Toa shukrani. Unapotoa shukrani unaongeza hali ya furaha, kwamba jishukuru kwa vitu ambavyo umevikamilisha. Mshukuru Mungu kwa vitu ambavyo una, mshukuru Mungu kwa hali ambayo ulionayo sasa, kwamba kuna watu wengine wana hali mbaya kuliko watu uliokuwa nayo wewe. Mshukuru, tafuta watu watano kwa shukuru, hata kwa jambo dogo, hata kwa jambo ambalo limepita miaka mingi, ambalo limefanyika katika miaka ya nyuma iliyopita. Unapowashukuru watu, unapowatumia ujumbe wa shukrani kwamba ulinisaidia nikiwa shule kufanya jambo fulani, hata jambo dogo, hata kufanya assignment, hata pesa ya matibabu, hata pesa ya chakula cha leo. Unaweza pia ukamshukuru bosi wako kulipa mshahara katika siku ya leo. Unaweza pia ukamshukuru mzazi wako kulea, we mama, na kushukuru kwa kunilea nilipokuwa mtoto, na kushukuru ulinifanyia jambo fulani, na kushukuru ulinifanyia jambo fulani. Hali hii huongeza furaha. Yule mtu atakapopata furaha atakupigia simu, mtaongea, mtaanza kucheka na mtakuwa mmerudisha furaha yako. Kwa hiyo baada ya kumaliza video hii, hakikisha una watu watano wa kuwashukuru. Unaweza kuanza na mzazi wako, mtumie message ambaye mama, nakushukuru kwa kunilea, au baba, nakushukuru kwa kunilea, au mwalimu, nakushukuru kwa kunifanyia jambo fulani, au mtu fulani, nakushukuru kwa kunifanyia jambo fulani. Ukweli ni kwamba si rahisi kurudisha furaha ndani ya masaa 72 ya kwanza, lakini katika masaa haya ni muhimu sana, kwani inaweza kukusaidia kuanza upya, lakini pia kujenga msingi ambao utakusaidia kurudisha furaha yako katika siku za mbeleni. Nikuombe uniandike katika comment section jambo gani ambalo huwa unalitumia kurudisha furaha ambayo imepotea. Ulikuwa naye Daktari Lenny Komba. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.